Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wakali sana kwenye tongue twist, kwenye flows, kwenye styles pia. Ndio maana mwanzo nikakuuliza una style kama ngapi, lakini kisikiliza ngoma yako mpya na JohMakinii Tototo ni kama kuna style tena nyingine umeintroduce au umeswitch. That's why nikakuuliza una style kama ngapi ambazo wewe mwenyewe umesema inategemea na beat. Kitu gani kimetokea humu ndani mpaka sio Stopa Rhymes yule ambaye atakuja na tongue twist na miflow ile and stuff like that?
Ya, nilikuwa natengeneza album ya reggae. Ambayo reggae za siku hizi nadhani unazijua zinafanywa na wasanii tuseme wa Jamaica kama kina Popcaan wale, Kina Mavado za hizo, yani haziko ile roots zile, so roots, so kinky, so nini mnaita calypso, so zile kuna dance fulani hivi, ambazo zimekuja kama African beats fulani siku hizi zinaitwa Afro pop na vitu kama hizo.
Popcaan. Kuna dancehall.
Kwa hiyo natengeneza album inazo ragamuffin, inazo dancehall, afu inazo reggae, lakini sio roots, reggae fulani zimeswitch kidogo na muziki wa sasa
Sort of a rhythm, dancehall kind of thing.
Kama hizo design hizo.
Wasafi Festival 2024.
Cha, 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.